Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe nzuri sana ya lunch ama ya dinner ambayo ni pepper steak. Ni recipe rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda. Kama utapenda, usahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya kwa channel yangu, usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Hapa niko na steak nusu kilo, nitaikatakata into slices nyembamba, alafu nitaikatakata strips nyembamba nyembamba pia. Baada ya kukatakata nyama yangu kama mnavyoona, naonyesha nilivyokatakata. Nitachukua bakuli, nitaweka nyama niliyokatakata, kisha nitaweka chumvi kijiko kimoja kidogo, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, mixed spices kijiko kimoja kidogo, kijiko kimoja kikubwa cornstarch, kijiko kimoja kikubwa soy sauce, kijiko kimoja kikubwa asali. Utakoroga vizuri kwa kutumia mkono wako na utahakikisha kuwa spices na nyama zimechanganyika vizuri. Baada ya hapo utafunika na utawacha imarinate dakika 30 hadi saa 1. Kisha nyama yako ikiendelea kumarinate, utaanza kukatakata vitunguu maji vyako. Nimetumia vitunguu maji viwili vidogo kama mnavyoona kwenye video, na ninakatakata kama hivi. Kisha nitahitaji pilipili hoho ya green, red na yellow, nusu ya kila pilipili hoho. Na pia nitatumia na jalapeno moja. Nitakatakata pilipili hoho zangu kama nilivyokatakata nyama strips nyembamba nyembamba. Baada ya kuzikatakata nitaziweka kando na nitaendelea na kutengeneza vitu vingine. Kwenye bakuli utaweka kijiko kimoja kikubwa cornstarch, kijiko kimoja kidogo brown sugar, sukari ya brown ama sukari yoyote ambayo uko nayo, kijiko kimoja kikubwa soy sauce, robo kikombe maji. Utachanganya vizuri na utaweka kando. Chukua pani yako ama kama uko na karai, chukua karai yako, weka vijiko 4 vikubwa mafuta, kisha weka kijiko kimoja kikubwa ginger garlic paste, kitunguu saumu na tangawizi, na ukoroge mpaka ianze kubadilika rangi. Ikishaanza kubadilika rangi, utaweka nyama yako ambayo imesha marinate vizuri. Utapika nyama yako dakika 7 hadi 8 ama mpaka ikaramelize ama ianze kupata rangi nzuri. Na moto wako utakuwa wa katikati, sio mkubwa wala mdogo. Na kama mnavyoona, baada ya dakika 8 itakuwa kama hivi. Utaweka vitunguu maji vyako ulivyokatakata na utapika mpaka vitunguu maji vyako vianze kubadilika rangi. Baada ya hapo utaweka pilipili hoho zako ulizokatakata na jalapeno na utakoroga vizuri. Utapika dakika 2 ama dakika 3. Kisha utachukua ule mchanganyiko wa cornstarch na soy sauce na sukari na maji, utaikoroga tena kwa sababu cornstarch ikiwekwa inaenda chini na kuganda kwenye bakuli. Kwa hivyo utakoroga tena vizuri, kisha utaimwagilia juu ya mchanganyiko wako wa nyama Na utakoroga vizuri, utapika dakika 1 hadi 2 na pepper steak yako iko tayari. Mimi kwa siku hii niliserve na wali na spinach. Kama mnataka recipe ya wali nzuri ya kuchambuka, niandikieni kwenye comment, nitawaletea recipe. Na pia kama mnataka recipe ya spinach pia niandikieni kwenye comment, nitawaletea recipe. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya kwa channel yangu usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Bye.